Ni Hadley Park, Colwood, British Columbia nchini Canada, ambapo hii leo watu hawa familia moja wamekutanishwa hapa bana na mzee wao ambaye anataka kuonana na watoto wake wote hii leo bila kukosa. And tu baada ya kujua nini sababu ya mzee wao kuwaita hapa. Huyu ni CJ na pacha wake anaitwa Madeline. Wawili hawa walikuwa wanakubaliana kichizi. Alafu huyu hapa anaitwa Drew ambaye mara zote huwa anaonekana kama ni daddy's favorite, na hawa wengine ni kama vile picha huwa haziendi naye kwa sababu anaona kama vile anapendelewa na mzee wao. Na hii leo mchizi alikuwa ameongozana na huyu bibie mke wake ambaye anaitwa Anna, na familia yake ni kama vile pia imekuwa haimtaki hivi. Alafu lastly kako haka hapa ka last one bana kakuitwa Kami, ambao kenyewe waga kanaganoma na mtu kabisa, yani ni Snapchat, TikTok muda wote. Sasa as I said, hawa wote wamejikuta eneo hili kwa mwaliko wa mdingi wao mzee Charles Abernathy, na sababu kubwa kuwaita hapa bado hawajaijua zaidi ya kujua tu leo kwenye kalenda ni siku kuzaliwa mzee wao, na ikawa tamu pia kwa sababu watu hawa kwa muda mrefu pia hawajakutana kama familia. Wakasogea sogea kwenda kutana na mzee wao bana, na mzee wao akafurahi sana kuweza kuwaona, lakini akawa ameshangaa kuona Drew amemleta mke wake hii leo, wakatalitisha kikao maalum kabisa kwa ajili ya watoto wake pekee. Lakini huyu mkwewe akawa amesema ni yeye ndiye ambaye aliomba kuja hapa ili aweze kusherehekea pamoja na yeye kwenye birthday yake. Mzee akasema sawa, ila akamwambia Drew kulikuwa na sababu ya msingi kabisa kwa nini mzee alikuwa ametaka watoto wake pekee leo waweze kuja. Lakini akasema well, imekuwa ni miaka 2 tangu alipokutana kwa mara ya mwisho na amefurahi sana kuwaona watoto wake leo akiwa pamoja. Akaongeza kuambia kuwa wanaweza wakajiuliza kwa nini amewaita hii leo wote nyumbani kwake, lakini hawa akawa wamesema huenda ameitwa kwa sababu ni birthday ya mzee wao, lakini mzee akasema hapana, ameita hapa kwa sababu nyingine tofauti kabisa. Sasa akashangaa kuona ni nini mzee tena kimefanya aweze kuwaita hapa, lakini mzee akasema anajiona ni kama vile anaelekea kufa, so amewaita hapa purposely kwa ajili ya hiyo. Na ndo hapo sasa akawa amesema wait, kuna lolote ambalo wao hawajui kuhusu afya ya mzee wao? Lakini mzee akasema haumwi wala, ila leo usiku atakufa na kuna mtu atakuja kwa ajili ya kumuua, hivyo watoto wake wanapaswa kusimamia kuzuia hilo, na kama wataweza kufanya hivyo basi urithi wa mali zake zote atawapa, lakini kama watashindwa kumpambania mzee wao akabaki na uhai, basi watoto wao wote hawatopata hata mia urithi wa mali za mzee wao. Sasa hii ikawa imewachanganya na wakazidi kushangaa pia, wakaona labda ni mchezo ambao mzee ameamua kuwachezea, lakini mdingi wao akasisitiza kwamba yuko serious kinoma. Sasa kuonesha mzee yuko serious, akamwambia mlinzi wake afunge milango na kila kitu, alafu aende na arudi asubuhi. Kama atakuta mzee yuko hai, basi mali zote watachukua watoto wake, lakini kama atakuja na kukuta huyu mzee ameshauawa, basi michuzi yote iende kwenye charity kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Na akasisitiza pia huyu binti Anna ambaye ni mko wake aende tu, cause huu mtihani aliutenga kwa ajili ya watoto wake tu. Lakini bibie bila kujua kuwa atakuyakanyaga akasema yeye pia atabaki kwa sababu pia ameshakuwa familia, so yuko tayari kumpambania baba mai wake. Mzee akasema sawa, you want some, let's go and get some. Ha, patamu hapo. Sasa ikabidi fasa wa jamaa waweze kwenda kukaa kikao kujadili hili swala, na ni kama CJ na huyu pacha wake Madeline walikuwa hawaamini kama kweli mzee alikuwa anamaanisha kile ambacho anakisema, lakini Drew na mkewe wao walikuwa against nao hawa mapacha kabisa, na wao walisema kabisa kwamba mzee yuko sawa na kweli kuna watu au mtu ambaye atakuja kumuua usiku, kwa walifikirie namna ambavyo wanaweza kufanya ili kuweza kuzuia utekelezaji huo, lakini kwa sababu tu Madeline na pacha wake CJ hawakuwa wanampenda Drew wala mke wake, hawakuliweka hilo akilini kabisa, na waliona kabisa hawa ni kama vile wanataka kugawana mali wenyewe kwa wenyewe. Sasa picha likaanza, mwamba akawa kwa pool table anasukuma kete na taratibu anagonga vombo, lakini akashangaa hafla kuona glasi anayoitumia inaanguka yenyewe bila kuguswa na mtu yeyote yule. Akasema wait, nini kinaendelea hapa? Maana hakuna mtu, ni yeye. Sasa nini hicho kitu glasi anguke yenyewe kama si mtu kaigusa kwa mbele, lakini hakuna mtu hapa na yeye pekee ndo mtu na yuko vombo, wengine haelewe hawako hapa. Sasa hii kitu kafanya na yeye azidi kuvurugwa na kuchanganyikiwa mazima. Wakati bado anajiuliza ili kugeuka, akashangaa kuona kete zote zimejipanga tena kama mwanzo, wakati alikuwa ameshazicheza tayari. What a controversy. Sasa kama ametokea dada yake yule Madeline akawa amemuuliza nini ambacho kinaendelea, lakini mwamba akaona labda ni wengi tu la vombo, kila kitu kilikuwa sawa, ni vombo na huenda yeye ndo haiko sawa, ondo hivyo tulia, atakuwa sawa vombo, na labda kila kitu kitakuwa kama ambavyo kilikuwa mwanzo.
Sasa kati bado wako pale, Drew na mkewe akawa wamekuja kuambia kuwa ni muda umepita, mdogo wao ule wa mwisho Kami hajaonekana kabisa na amemtafuta kila mahala hawajamuona. Sasa hii ikawa imewashtua kinoma, ikabidi watoke kwenda kumsaka. Sasa kilichoumiza ni pale ambapo alimkuta Kami ameuawa bana, na hakujua nani ambaye amehusika na mauaji haya, na kibaya zaidi ya kusikia hata kelele za kuomba msaada. Na ndo hapa sasa akaanza kuona huenda kile kitu ambacho mzee wao aliwaambia kwamba kuna mtu anakuja kumuua huenda ikawa kweli, na hii ikazidi kuwachanganya. Na ndo hapo pia mzee wao akawa amekuja na akawa ameumizwa sana kuona binti yake wa mwisho Kami amefariki, lakini akawakumbusha familia yake kwamba aliwaambia kuna mtu anakuja anataka kunitoa uhai na nyinyi inabidi mnifanye nibaki na uhai, kwa sababu nikiondoshwa na uhai nyinyi hamtopata chochote. Ni uhai tu ndio utafanya nyinyi mpate chochote, kwa nishikeni uhai mimi nautaka na nyinyi pia uhai mnautaka, kwa sababu uhai ndio ambao utafanya mimi na nyinyi wote tukae meza moja kuzungumza. Sasa hii hali ikawa imezidi kuvurugika hapa. Sasa ambacho kiliwaumiza zaidi CJ pamoja na Madeline ambao hawa walikuwa ni mapacha ni pale ambapo mzee wao alisema mgao wa mali ambao angeupata marehemu Kami ambaye ni binti yake wa mwisho, kwa sababu amefariki, basi mgao huo utaenda kwa Anna ambaye alikuwa ni mke wa Drew, kitu ambacho unajua kabisa toka mwanzo hawa walikuwa wanakitaka na walikuwa wamtaka kabisa huyo mke wa Drew, na walijua kabisa huyo mke amekuja kutafuta mali kwa makusudi. Kwa hiyo hichi kitu kawa kimeumiza sana hawa wawili. Sasa hii ikapelekea hawa wawili wahisi kwamba huenda Drew na mkewe ndio wamepanga mauaji ya Kami kwa makusudi ili wao waweze kujipatia mali. Na ndio hapa sasa kugawanyika kwa familia kwa kumeanza, na Madeline na CJ wakasema hawataki hawa wawili kuwaona wala kuongozana nao, kila mmoja pambane na hali yake. Mwisho wa siku waweze kujua nani ambaye anahusika na haya mauaji na nani ambaye kwa anataka kwenda kumuua mzee wao. Shida ikawa imeanzia hapo. Sasa huku na kule Drew na mkewe akawa wameingia kwenye eneo hili kuendelea kuangalia angalia na kujua nini ambacho kinaendelea humu ndani. Na hafla Madeline pamoja na CJ wakaja wakawafungia mlango na wakasema kabisa inabidi hawa wawili wafie humu ndani, na ndo hawa wawili ambao huenda wanahusika na mauaji ya Kami, na ndo hawa pia ambao wanahusika na kupanga dili la kumuua mzee wao bila kujua kwamba wanakosea, na kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani hawajakijua, na kama wakijua watajua kwamba wamekosea, lakini time itakuwa ishasepa. Sasa wakati wanaendelea kutembea huku na kule, CJ na Madeline, hafla Madeline kuna kitu kawa kimemtokea na bila kujua ni kitu gani ambacho kilimchukua na kumtingisha tingisha kidogo. Kumbuka kwamba mzee wao alishawaambia kwamba kuna mtu anakuja kumuua, na aliambia pia familia yake wapambane ili kuweza kumbakisha yeye na uhai, na kama wataweza basi mali zote za bilionea baba yao wataweza kuzichukua. Lakini kila kitu kinaendelea kuwa kibaya kwa sababu tayari Kami ameshafariki dunia, lakini pia tayari Madeline pia ameshachukuliwa na wajui aliko, na naamini kabisa huenda huko aliko tayari ameshauawa na amebaki hawa watatu tu, na vitu vinazidi kujivuruga na kujichanganya kabisa. Sasa CJ akawa amemwambia Drew pamoja na mkewe kwamba waende kukaa na baba yao, na yeye pia aendelee kuangaza angaza aone kama kuna mtu yeyote amekuja kumuua baba yake basi aweze kudeal naye. Akiwa anaendelea pia kuangalia ni nani anasogea, ni nani anakuja ili aweze kumtia bomba, lakini hafa na yeye pia kama tokeo na kiumbe cha ajabu kinoma. Sasa kufika hapo bana, mzigo ndio ukawa umezidi kuwa hot kinoma. Ikabidi Drew na mke wake waweze kumfuata mzee yule, waweze kumwambia bana, mzee, nini ambacho kinaendelea kwenye hili jengo, kwa sababu tayari tumeshapoteza watu wote, tumebaki sisi tu, amebaki Drew pamoja na mkewe. Inabidi mzee aweze kuambia ukweli nini ambacho kinaendelea na yule mtu ambaye anataka kuja kuwaua ama kumuua yeye kwenye hii birthday yake miaka 75 ni nani, ili waweze kujua, anajua wanaweza kudeal vipi. Sasa bana, kumbe huyu mzee bana, kupata utajiri wake wote huu ambao aliupata, aliingiaga maagano ya kiimani fulani ya kishirikina na mademons huko, na ahadi ambayo alipewa ni kwamba atakuwa tajiri, atakuwa ni mtu maarufu sana, lakini atafariki siku ya kutimiza miaka yake 75. Na hii leo ndio atimiza miaka yake 75, kwa ni siku ambayo agano aliowekana nao majini ndio alikuwa ametimia na ibidi aweze kutolewa uhai. Lakini huyu mzee pia hakutamani aweze kufariki, yani bado alikuwa anataka maisha, kwa kabidi aweze kubadilisha kiapo chake dhidi ya yale majini ambayo alikuwa ameweza kuahidiana nao kwamba atamuua baada ya miaka 75. Sasa ikabidi atoe agano jipya kwamba yeye huyu mdingi ataamua kuiua familia yake nzima, yani ataondosha kizazi chote, atabaki yeye tu, kisha yeye ndo ataendelea kusurvive kwa miaka mingine. Mind you kwamba hawa walikuja hapa kwa wajui chochote kile, na wakujua kwamba baba yake aliwaleta humu ili waweze kuwaua moja moja, ili aweze kubaki yeye tu. So mzee akaona kwamba hapa amebaki mtu mmoja tu ambaye ni damu yangu, inabidi pia niweze kutoa uhai wake niweze kubaki mwenyewe na maisha yangu utajiri pia aweze kuendelea. Nani kama sio Drew? So mzee huku na kule bana akawa amemtia bomba. Sasa hapo msako kwa amebaki kati ya mzee na mkwe wake Anna, ambaye pia hana shida yoyote ile ya yeye kuweza kumuua, lakini anataka muue ili aweze kupoteza tu ushahidi, kwa sababu kishafanikiwa kuua watu wake wote wale, amebaki mwenyewe, lakini inabidi amalizie na Anna. What a twist kwenye hii movie bana. Hakuna mtu ambaye aliweza kudhani kuanzia mwanzo kwamba huyu mzee alikuwa behind all this. Tuliamini kwamba mzee anaonewa ama anafuatiliwa na watu, kumbe mzee mwenyewe ndiye ambaye alikuwa na mchongo wake wa siri ambao ameweza kuutazama. Bonge moja ya movie bana, inaitwa The Inheritance, na kuweza kumsaka huyu binti ili aweze kuuawa kati ya huyu Mzee na ubinti ilikuwa ni msako noma sana, kitu ambacho huyu mzee hakuwa amekijua bana. Aliamini kwamba ameua watu wote wa kizazi chake, lakini alichosahau ni kwamba kumbe huyu binti ambaye ni mkwe kwa mtoto wake Drew ambaye kishamuua tayari, huyu binti alikuwa ni mjamzito na bado damu ya huyu mdingi kumbe ilikuwa inaendelea kusurvive. So wale majini na ile mikoba ambayo ilikuwa inaendelea kuwaua familia yake nzima wataenda kuwa against huyu mzee, kwa sababu bado hajaua kila mtu, inabidi ammalize huyu binti ili aweze kukamilisha muamala wa ukoo wake mzima. Alafu kwa bahati mbaya akawa amefeli bana. So ni bonge moja mzigo, na huu ndo mwisho wa filamu yetu kwamba mzee ametaitishwa na mkwewe, alafu mkwewe anasepa na mzee anakuja kufuatwa na ile mijini jini bana, noma sana bana.